Kwamba wakala wa usimamizi wa misitu TFS kwa kushirikiana na taasisi za usalama barabarani, polisi na SUMATRA imeamua kutoa elimu kwa wachuuzi wa mikaa kabla ya kuendesha msako kwa wale watakaokiuka sheria za mazao ya misitu na usafirishaji wake.
Wakitoa elimu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma kwa wananchi wanaosafirisha mikaa kwa njia ya baiskeli, pikipiki na punda, afisa misitu John Madohora na afisa usalama barabarani Koplo Mark walisema.
Basi tunachowashauri ni kwamba mnaweza mkajiunga kwenye vikundi mbalimbali kwa pamoja mfanye hii biashara, mpate masharti yote, lakini katika upande wa kusafirisha mtumie usafiri wa gari.
Unaweza kukaa mzigo mzito kama hivi mzito. Kisha na mwenzio anaweza kukupiga ukaanguka. Matokeo yako unapata nini? Ajali. Sawa mheshimiwa. Kwa hiyo kubeba miti ni sana.
Kwa upande wao, wachuuzi wengi wa mkaa wameshukuru kwa kutolewa kwa elimu hiyo, japokuwa wameweka wazi kuwa biashara hiyo ya mkaa wanaifanya kwa lengo la kukidhi vipato kwa ajili ya kuendesha maisha yao na familia zao.
Afadhali na sio wenyewe angalau hata mngeweka kiwango, tungekuwa tunalipa hata fedha kiasi kadhaa, ili na sisi wenyewe tuweze kupata shilingi 200, 300 ili tuweze kuendelea na maisha yetu na familia.
Pamoja na utoaji wa elimu, maafisa hao wa TFS walifanya ukaguzi na kubaini wachuuzi wote wa mikaa walikuwa hawana vibali vya uvunaji, na msako utaendeshwa mara baada ya wiki moja toka elimu kutolewa, ambapo watuhumiwa watafikishwa mahakamani na mali zao kutaifishwa. Kutoka.